Sasa nimezungumzia kwenye upande wa jua tu peke yake. Sasa hebu nizame kidogo kwenye upande wa moon ama upande wa mwezi. Mwezi naweza nikasema ni kiumbe muhimu sana, japokuwa jua ni kiumbe muhimu, lakini mwezi ni kiumbe muhimu zaidi. Na kwa nini muhimu zaidi? Kwa sababu ndiyo haswa inahusika kwenye masuala ya uzazi. Mwezi unahusika kwenye masuala ya uzazi moja kwa moja. Jua inaweza ikapitia, lakini mwezi unahusika. Sawasawa na ndani baba na mama, kwamba jambo ambalo mtoto alionalo inaweza kawa ni ngumu kupitia kwa baba, lakini kwa mama ikawa ni rahisi. Mama akamfikishia nani? Akamfikishia baba. Ndilo ninalokusudia pia kwenye swala la uzazi, kwenye upande wa mpangilio wa mwezi na jua. Sasa mwezi una kawaida ya kuwa mbele ya jua. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe ndio inahusika na mzunguko mzima wa uzazi, mzunguko mzima wa hisia, mzunguko mzima wa uchipukiaji wa nafsi zetu. Yaani ni mlango au ni mlango tunaweza tukasema ni mlango wa uhai wa nafsi. Sasa mwezi nao unao vipindi vyake ambavyo hivyo vipindi ni muhimu sana kuvielewa na vina matokeo makubwa sana katika maisha yetu. Sasa kwenye vipindi au wakati ambao mwezi ukiwa katika mzunguko au dunia ikiwa katika mzunguko na mwezi, ni muhimu sana kuvielewa vipindi vyake, kwa sababu na vyenyewe vina nishati. Kuna nishati inaachiliwa pale, kuna nishati inaachiliwa wakati mwezi inapokuwa kwenye vipindi vyake au katika muonekano, ukiwa full moon, ukiwa half, ukiwa mini new moon. Kwa hivyo vipindi ni muhimu sana. Sasa nitavitaja hivyo vipindi, lakini kabla kuvitaja hivyo vipindi ni muhimu sana niwaambie kwanza, lazima uwe na nidhamu. Nidhamu kwa sababu mwezi ni kiumbe ambaye mwenye upendo, mwenye hisia, lakini unahitaji pia kuwa na umakini na usikurupuke. Usikurupuke kwa sababu kila utachokifanya kinaweza kikakuathiri moja kwa moja, na ndio maana unaona wakati wa mwezi, wakati ambao ni usiku ambao mwezi unawaka, ni wakati ambao mambo mengi ya siri, mambo mengi ya hisia, mambo mengi sana ambayo yanafanyika usiku yanahusisha moja kwa moja mwezi. Ndio maana unaona nguvu au nishati ambayo inaitema mwezi wakati wa usiku ni kubwa sana, kwa sababu imebeba vitu vingi sana. Ndio maana mambo ya kichawi yanafanyika usiku, mambo ya kiroho yanafanyika usiku, maombi yanafanyika usiku, nini yanafanyika usiku, kwa sababu mwezi umebeba siri kubwa sana. Jua linaweza likawa mbali ndio, lakini mwezi uko karibu sana, ambao unatoa siri. Nafsi zote za wanadamu ambazo zipo kwenye miili yetu ziko control by mwezi, by moon. Leo kama ni kitu cha kwanza kusikia, lakini hili ndio ukweli. Kwa hiyo kwa moja kwa moja wanadamu wengi wanaathiriwa na mzunguko wa mwezi pasipo kujua. Ukitaka uelewe kwamba mwezi una kazi gani katika mwili wako, zipo ishara nyingi sana, zipo ishara nyingi sana. Kwa mfano, wanawake wanaingia mwezini, kuna vitu vinawatokea, tumbo linauma, kuna nini, mvurugiko, wakifika kwenye senta ya tarehe fulani, mwezi ukiwa kwenye kiwango fulani au fesi fulani. Lakini pia kuna ambao pia wanachanganyikiwa na kuwa wewe, maana unasikia huyu yuko mwezini huyu. Kuna wengine tumbo linauma, kuna wengine mishipa inawashika kwa sababu ya vipindi na fesi fulani za mwezi. Sasa hapo unagundua nini? Unagundua kwamba mzunguko wa nafsi au nafsi zetu zilizoko, maana mambo ya kiroho yako control by mwezi. Kwa hiyo kama unataka hekima na kufahamu mambo mengi ya siri kuhusiana na ulimwengu au kuhusiana na mambo ya kiroho, kuhusiana na ulimwengu au Mungu mwenyewe, malaika na viumbe wote walioko katika eneo la kiroho, ni muhimu sana kufuatilia mwezi. Kwa sababu mwezi ndio utakupa data, ndio utakupa kumbukumbu. Labda niwaambie kitu kimoja kabla sijavitaja hivi vipindi vya mwezi. Unajua watu wengi tunapokwenda kulala usiku, usingizi pale tunapolala, pale watu wote tunapokuwa usingizini, maana yake tupo chini ya ulinzi. Nasema tena chini ya ulinzi, chini ya udhibiti wa nguvu kubwa ya mwezi.
Na pale kuna kitu kikubwa kinafanyika, yaani kuna vitu vingi vinafanyika wakati wewe ukiwa umelala usingizini. Hapo mwezi huwa una kazi nyingi sana, nyingi sana. Moja ya kazi kubwa sana ni kufuta kumbukumbu pamoja na kurudisha kumbukumbu ndani ya mwili wa mwanadamu. Nisikilizeni vizuri sana. Haya ni mambo ambayo huwezi kuyasikia popote au kuyasikia kirahisi. Lazima uwe mtu ambaye unasoma. Bila kusoma huwezi kuelewa haya au kufuatilia. Kwa hiyo unafuta kumbukumbu na wengine inawarudishia kumbukumbu. Ndio wakati ambao una uwezo kupata nishati ya kiroho ambayo inakuunganisha moja kwa moja na uwepo wa Mwenyezi Mungu au uwepo wa malaika au uwepo katika eneo la kiroho. Ndio maana wanakusisitiza fanya maombi usiku, fanya ibada usiku, sali saa 8, saa 9. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati na vipindi ambavyo mwezi unaachilia hii nishati. Kuna nishati inaachiliwa na mwezi, kuna mlango unafunguliwa pale na mwezi. Mwezi una kawaida ya kutema nishati katika masuala mbalimbali ya kihisia. Sasa ngoja nivitaje vipindi hivi vya mwezi, alafu tutarudi kuelezea mwezi. Natamani nielezee sana mwezi, natamani sana kuelezea mwezi sana, kwa sababu mwezi kwa kweli ni chombo kikubwa sana na chombo muhimu sana katika masuala mbalimbali yetu sisi wanadamu. Usichukulie poa. Yaani vitu vingine vyote weka pembeni, mambo yako na nini. Mungu yupo ndio, na vitu vyote yupo, shetani sio na nini kama ulivyosoma ndio. Vile vile ulivyofundishwa ndio, fuata vile ulivyofundishwa, lakini hichi ninachokuambia zingatia. Mwezi unahusika na nguvu za asili, nguvu za miujiza. Ukitaka kufanya miujiza na nini, mwezi unahusika. Mwezi unahusika pia kwenye masuala ya uzazi. Mwezi unahusika pia kwenye masuala ya uchawi, haya mambo ya kichawi kichawi, unaona watu wanafanya mambo ya uchawi. Mwezi kuna nishati inaachilia, wachawi wanaitumia hiyo nishati. Ndio maana unaona mambo ya wanga, mambo ya kichawi yanafanyika usiku. Lakini mwezi unahusika pia kufanya mzunguko na balance katika mwili wa mwanadamu. Yaani maji ndani ya mwili, yani miili yetu hii kuna maji. Ndio maana wanaanza kwambia mwili wa binadamu una 75% ya maji kama sijakosea. Lakini mito, maziwa, mabahari, kuna kani ya mvutano zile pole, kuna kani ya mvutano kule. Umeona eh? Nafikiri watu wanaosoma jiografia na sayansi watakuwa wanaelewa anayozungumza. Lakini pia vile vile mwezi unahusika na nidhamu ya hekima, utulivu. Ndio maana kwa wenzetu Waislamu unaonaga hata kwenye upande wa msikiti kuna alama ya mwezi pale. Lakini pia wanahusika kabla hawajaingia kwenye nyumba zao za ibada, wanatawadha, wananawa miguu, wananawa nini, mikono na nini. Kwa nini? Kwa sababu mwezi unahusisha na maji, unahusisha na nguvu ya nishati, nishati ya nini, nishati ya hekima, nishati ya utulivu. Ndio maana kuna kitu sitaki kuzama sana hapa, lakini kuna kitu kikubwa sana.